Tushajua ile masystème ya wale Batusi kama wanakuya vile ni wazalendo kuwapatia njia baingie, baisha kuingia bana banzia kwa wale banyuma, njo tulisema njo banakia kama bashefu kunyuma, wale bambele bakongole na wale ba mercenaires babo ba manchi zingine me bowe bashefu njo banakiaka bo kumustari ya nyuma. Sasa kule nyuma njo kulikalaka wale batusi wakupana maordre, fanya hivi mfanye hivi, wale bambele banachokoza bashefu wanabakia nyuma biko na baguide musansi ya kusema ki bale balenda mbele bakongole basi basikwe rudia bakimbie batoroki. Mena bale watu wakati wanafika kule kufro, wakati hiyo watu iko na baacha banaingia na wazalendo wanazunguruka wanabapigia nyuma, ndio kutafuta wale bashefu wa kitusi nao wasirudie. Njo vile ile njo inaanza kuwa ile system. Sawa sawa. Me wale bashefu njo mzuri, si bashefu wa mingi walichikatalia vile batakuforosa soko shefu na upendi, hapana. Bashefu bengi penye balidepose vile bakasema sisi mimi sitatumika pale, akaacha kazi. Na yule mwenye aliitika kazi jana ya bibi na kulama yule chef de quartier, franga ya kujenga ya watu ya maparcelle na kujisha mafazi ya watu zenye stahili na kwenda na usha manjia yenye na kujenga kuitika mtu ajenge barabara na kupatia kama ni $100 50, yenye ilikuwa njia banaijenga jenga, wale bashefu wanakuwa biko wanaosha vile vyote na zile franga wanaenda najikuta kikuziacha iko problème. Mwe babane bane vile wote tu iko shefu iputana waza kama selogisi wana banongofa kamule marenio yao, bana baza se batabakia biko basi bangali kuwenza bambele si bambele balibebewaka banakuwa wapi mpaka leo? Bambele balibebewaka ti leo biko wapi? Barulaje bote balendaka ku mafunzo ya M23 banakuwaka wapi? Si wote walimalizikaka. Ile wakati ambele mlikuwa mnaona mabato na mabato zinala barulaje bakongole na bengine ba mingi nabe walikuwa basoda ba FARDC ba mingi bali barudisha vile vile Rumangabo kule, lakini eski leo biko wapi wale bote? Basoda walikuwa ba FARDC barulaje be bali bangia kama bote betulikuwa nayo barulaje hapa Bukavu bote balishaka bote, hata moya wale barulaje bote kuanzia vile yote, Vile yote na komini zote tatu hakuna tena, hakuna tena wale walikuwa naona hakuna hata wale wote walikuwa banajirundika pale Nyangezi, bale bote hawakwake tena, na bale batusi walikuwa kama hao Banyamulenge bale bote habiko, habiko kabisa. Ndio maana bale boya yako njo batabakia wala njo batakuwa baajabu kuliko bale walianzaka balikia munani ya mbele mbele ya ile ilipitaka nyuma. Bakuya batapigwa. Wale bashefu walikuwa nakaniwa siku za mingi, walikuwa nakaniwa kabisa siku za mingi na watoto wetu wazalendo puisque wana avantage M23 bêtises za mingi. Sasa pale wakiesa mafamilia zabo zikishika mihali ase wazalendo walibakamata umweme. Kwa nini abashikake M23 mihali? Zile jamaa zenye banishi ndani abashikake M23 mihali, me mzalendo akajitokeza tu anabeba shefu moja, unasikia wanaanza lalamika, wanaanza lalamika, me wanalalamikia adui mwenye iko, me basi acha baende apres bo kurudia batapigwa, banakufa bote, banaisha na bale bataingiaka pale kwa majina ya bale balikufa. Siku tutakamata mwingine bale njo na sisi tutaanziaka sasa hako, wala benzabo ba mbele habiko tena akose mataponyaka ile sana rudia kule Rumangabo, kama angali anaweza pata njia ya kutoroka, atoroke aseme aligonjwaka alienda kwa mafunzo ku nani aligonjwaka me alienda kudawa alienda tunziwa, bakilema motife fulani fulani, wakati ulishajua vile juu basikutafutake basikupatake panda direct, ushajua kupiga bunduki basha kufundisha uende kwa wazalendo huko shefu, enda kwa wazalendo pale utakuwa bien na utakuwa maisha yako. Na tunaomba kila maquartier zizi kwa ba membre betu ma quartier zenye zinaishi Bukavu, Bagira, Kadutu, Ibanda, Ziende na bande na pita baangalie chef gani mwenye haiko. Wanakuwa wanaangalia chef gani mwenye haiko, chef gani mwenye haiko, ko desimi inaonekane. Unakuwa sagisi kuko rapport moyo utakia mpatia mtu ajue wala mwaliacha asikufanyizie rapport, unasema ah, nilikuwa penda chef yepeki. Ukifika kwake quatre fois unaona hapana kuambia haiko haiko haiko, alitoka kwanza, atarudia jueni kama ule haiko alipelekwa. Bo mnaidentifier ba chef gani venye habiko ba maquartier gani. Wakati mnaenda najua si haiko boga ya haiko vya kufichika, mnabasiple mnatutumia majina za vile venye habiko magroupe, mnatutumia majina nyibe mnaisha maquartier mbalimbali, kila maquartier bebiko ndani bajua bashefu abo, mnatuambia majina wale bebaliendaka venye habiko naonekana maquartier venye balipelekwa kule Kadutu, Ibanda yote Timpanzi na kando kando ya Bukavu kule Machiragabwa, Manyantende, fasi za mingi kule Chiriri, kule nani Chikera, Bunyi Bunyi, Mulambula njo kwenda mpaka Bagira kule vile Luronda kule, mnaenda na kutuambia bale venye habiko mwa ile maeneo zote mnatuambia hata Kabare hata Walungu. Tulisikia époque moya wanasema mtu mmoja alikuwa kanasikilikana Walungu wa ajabu ajabu sana, seme Kole, bakasemaka kama Kole balikia kumtosha sasa, bakampeleka Goma formation militaire. Meleo hatujui kama iko wapi, hasikilikanake tena sasa vile alikuwa anasikilikana mbele. Walikuwa anasema wanampatia kumufanya chef kama chef de division kama nani mu niveau ya Walungu, kama administrateur ya commune ya Walungu, zone ya Walungu huko. Huyo bwana tangu waseme aliendaka kwa mafunzo ya M23 walipapeleka wote Goma, leo hasikilikani, kuna kwa miezi japo hakukuwa na pitisha masiku fulani hasikilikani, hadéranger huko Walungu. Leo hasikilikani, yawezekana haiko iko na wazalendo walimurate mara mingi sana kwa kumtafuta bamupige akufe. Me bale babwana balisema acha tutabazogezea naye basi karibu karibu, vile mwisha muhangaika ako tutabazogezea naye karibu karibu, ndio kumpeleka vile kwa mafunzo, labda walitoka kwa mafunzo wakapelekwa mufro. Hizi mafro zilikuwa pika pika na pigana hivi za mingi mingi, bale batu biko kweli hatujui. Njo hiyo ndio maana batupatie hiyo maidentité ya wale washefu wenye watakuwa kwa hawiko magroupe wenye wanaishi maquartier mbalimbali wafanye hivyo.